Kaukia kidogo, tunaweka white golden gin, tunaimimina hapa.
Ndio. Na iko wapi sasa hiyo? Ah, ndio hiyo.
Hii hapa.
Aho. Na mtazamaji, leo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuona sasa mapishi haya yanavyofanyika. Na lazima kwanza nimfahamu mpishi ambaye anapika. Bwana, unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Claudian Cosmas Mnema, mwanafunzi wa chuo cha utalii, niko mwaka wa pili, kozi ya Food Production.
Ndio. Mwaka wa pili.
Ndio.
Umewiva wewe bwana.
Nimeiva kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Maana naona mambo yako sio ya nchi haya.
Mambo sio ya nchi hii.
Kabisa. Sasa hapo unatengeneza nini bwana? Watazamaji wanataka kuona unatengeneza nini hapo?
Hapa tunatengeneza kitu kinaitwa beef flambe. Beef flambe.
Beef flambe. Unaisikia hiyo mtazamaji au ushakuiona? Beef flambe ndio nini hicho sasa?
Beef flambe kwanza ni tukisema beef, beef ni nyama ya ng'ombe.
Ndio?
Ya, ni nyama ya ng'ombe. Tukisema flambe ni kwa sababu tunai fry, tunaikanga. Kwa tunaweka kitu kimoja kinaitwa ni pombe, inaitwa pombe inaitwa white golden gin.
Ndio?
White golden gin. Hii ni aina ya pombe.
Ndio, white. Ndio?
Tunaweka mlasa ile italipuka. Ile kulipuka ndo tunaita flambe.
Flambe.
Ehe.
Kwa hiyo hapo unataka kutuwekea au bado kwanza?
Kwa ndo tunaenda taratibu.
Ah, okay.
Hii hapa ni beef. Hii hapa ndo beef.
Mtazamaji, ni bifu hiyo hapo, anaionyesha hapo.
Ehe. Ni nyama ya ng'ombe yani.
Ni nyama ya ng'ombe halisi kabisa.
Kwa ndo tunaiweka hapa kwenye kiango chetu, kishapata mafuta kabisa, kishapata moto. Unaona kabisa moto una kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweka hii nyama yetu pale.
Nayo kwa mzigo.
Sasa tukishaweka hii hapa, ikishabadilika rangi kama hivi, tunaweka kitunguu, tunaweka tangawizi pamoja na kitunguu swaumu ambavyo ndo hivi hapa.
Kwa ndio unaweka sasa.
Ndo tunaweka hapa.
Ah, mambo hapo. Inaitwa beef flambe.
Hii kitunguu na hii kitangawizi ni kwa ajili ya kuleta ladha.
Aha, okay.
Kuleta ladha kwenye chakula. Ndio white golden gin ndio tunaenda kuitumia hapa.
Okay, na iko wapi sasa hiyo? Ah, ndio hiyo.
Hii hapa.
Aho.
White golden gin tunaimimina hapa.
Ndio. Kae mbali kidogo na mic hapo. Mtazamaji unaangalia hapo mambo yanavyofanyika hapo. Tayari. Iko tayari kabisa. Ha? Aha, ikishachanganywa hapo. Okay? Mambo hayo bwana. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo tayari.
Kwa hiyo tukaweka hapa, hii hapa ni tayari kwa ajili ya unaweza ukaonja.
Hiyo. Kwa hiyo hapo iko tayari. Kaonja kabisa. Na mimi naweza nikaonja onja kidogo.
Kwa ajili ya